Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Lema Yumini, ni mtangazaji wa SAUTI TV Tanzania, na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu wa kanisa hili la Voice of Hope Church. Mama, karibu sana katika kipindi chetu na watazamaji wangependa kukufahamu. Karibu mama kwa utambulisho.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naita Apostle Risper Aidan Mgidula, natokea kanisa la Voice of Hope Church Tanzania lililopo Vikindu.
Amina. Mama, nafahamu kuna tukio ambalo litafanyika katika kanisa letu. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Ndugu mtangazaji, katika kanisa la Voice of Hope Church Tanzania lililoko Vikindu tuna mkutano wa Injili utakaofanyika tarehe 25 hadi tarehe 29 mwezi huu wa 10. Tuna maandalizi mazuri, tumejiandaa vyema, tutakuwa na watumishi wa Mungu, tutakuwa na waimbaji wazuri, tunaamini maandalizi yako vizuri.
Mama, pia kuna watu mbalimbali ambao pia hawajapata neema kumjua Kristo. Sasa unasemaje kuhusu dini tofauti tofauti na watu kama hao unawaambiaje mama?
Mimi ninachoamini kwamba huu mkutano haupo kuleta dini, bali huu mkutano upo kumtangaza Kristo, kuleta habari njema kwa watu ambao hawajapata habari njema. Hakuna swala la dini wala swala la kanisa jipya, bali ni kwa habari ya wokovu, kwa habari ya habari njema.
Kwa watu wote sasa tunakaribisha katika mkutano.
Sana tunawakaribisha sana.
Pia mama, ungetuambia siku na tarehe ya mkutano, habari njema hiyo tunaitamani sana kusikia. Hiyo siku itakuwa ni siku gani?
Aha, asante ndugu mtangazaji. Tarehe 25 mwezi wa 10 hadi tarehe 29 mwezi wa 10 ni siku za habari njema katika mji wa Vikindu na viunga vyake vya Dar es Salaam na Pwani.
Ya, safi kabisa. Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia tunayo siku ya tarehe 25 mpaka tarehe 29, ni siku 5 ambazo tutakuwa tukisikia ni nini Mungu anasema kwa habari ya maisha yetu. Basi mama, ungesema neno lolote kwa ambao wanakusikiliza, wengine wamekata tamaa, mama unasemaje kwa habari hiyo?
Kwa habari ya watu waliokata tamaa, nianze na hao ndugu mtangazaji, waje wapate matumaini mapya.
Kabisa.
Mkutano wa Injili unakuja kuleta tumaini, unakuja kuleta habari njema kwa waliovunjika moyo, waliokosa matumaini, walioumizwa, walio wagonjwa. Nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kuwatoa mahali, kuwapeleka mahali. Na ningependa niwakaribishe watu wote wa Dar es Salaam, Pwani, Mkuranga, Vikindu yote ninawakaribisha sana, na Mungu atakutana na maisha yao, hawatarudi kama walivyoingia.
Basi nitumie muda huu mzuri kukukaribisha wewe ambao unatutazama mahali hapa. Karibu sana katika mkutano ambao utafanyika tarehe 25 mpaka tarehe 29 mahali hapa kuanzia mida ya saa 10. Karibu sana na Mungu awabariki.